Labda nichukue nafasi hii pia kueleza habari za Nabii Eliya, kazi ya Nabii Eliya. Hii ndio kazi niliyopewa na Mungu mimi. Imetungumzwa kazi ya Nabii Eliya, imezungumzwa katika kitabu cha Malaki, kitabu cha mwisho cha Agano la Kale, sura ya 4 mstari wa 5, anasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya. Hapa watu waangalie, ukianzia namba 1 inazungumzia habari za hukumu ya mwisho wa dunia. Hatuzungumze Eliya nabii anayezungumzwa hapa sio Yohana Mbatizaji, tutakuja kuona kama muda utaturuhusu. Lakini hapa kazi yake ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Sasa nini maana ya kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee baba? Maana yake hapa ni wale wanaoliitia jina la baba. Waislamu wanasema bismillah kwa jina la nani? La Allah, ambao kwa Biblia ndio baba. Na wale wanaoliitia jina la nani? La mwana, ambao ni Yesu Kristo. Hawa wa baba waelekee kwa nani? Kwa watoto. Sawa, Waislamu hawana Yesu, lakini walio kwa Yesu pia waelekee kwa baba. Wakristo hawana Nabii Muhammad. Kwa hivyo tutakapokusanya wote tukaungana, we are going to get tutatengeneza happy family ya wana wa Ibrahim. Kwa hiyo Waislamu waelekee wa Kristo kwa kumkubali Yesu Kristo, na Wakristo wamwelekee nani? Muhammad, kwa kumkubali nani? Nabii Muhammad. Ugomvi umeisha, tutakuwa ndugu kama 5:82 ilivyosema, wala tajidanna akrabahum mawadda lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Tutakuwa na mawada Waislamu na Wakristo nyakati za mwisho, hivi vitabu vitimie. Sasa ukiangalia kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 17 hapa utaona kwamba habari za Yohana Mbatizaji, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na mioyo na kuatilia waasi akili za wenye haki. Kwa hiyo unaona mission ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni wale wanaoliitia jina la baba ambao ni Wayahudi. Sasa wamwelekee mtoto, wamwelekee mwana, waanze kuliitia jina la nani? Tubuni kwa jina la Yesu mtaokolewa, mtaondolewa dhambi zenu. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji ilikuwa ni kuwafanya Wayahudi wamwelekee mwana, lakini Eliya wa nyakati za mwisho ni kuwafanya Waislamu wamwelekee mwana na Wakristo wamwelekee baba, ili kutengeneza family. Kwa hivyo hiki kitu ndicho tulichopewa kazi hii na Mwenyezi Mungu, tukihubiri. Waislamu na Wakristo ni family moja, tulitenganishwa tu.
Asante Shehe kwa ufafanuzi. Labda niongeze kitu kidogo hapo. Je, mkanganyiko unakuja wapi? Ni kwa hapo kwenye Yesu Kristo tu au kuna mkanganyiko mwingine kati ya hizi pande mbili?
Mkanganyiko mkubwa ni kwamba Waislamu hatukuwahi kumfundisha Mkristo kumjua Yesu Kristo kutokea katika Qur'an kama hivi. Kristo hawana shida, ila wasomi wa dini ya Kiislamu wamemdampu Jesus Christ kama ni something kwa ajili ya wana wa Israeli. Alishapita, hana maana, wala sio wa kwetu, sisi ni wa Muhammad. Hilo ndio tatizo. Kwa hiyo Waislamu wote wakihubiri kama mimi ninavyohubiri, do you expect Christian watakuwa na matatizo? Hawezi. Kwa hivyo mimi ninapopaona palipo na nguvu ni kwenye Muslim faith, kumkubali Jesus, kumweka nafasi Jesus sehemu yake, we are going to be brothers. Yani hii Tanzania itakuwa nchi ya kwanza na wengine watakuja.
Kwa hiyo labda tunapoelekea inaweza ikatokea iko kitu wakamkubali Yesu Kristo.
Watamkubali kwa sababu Mungu ameahidi watu watakubali, japo si wote, idadi itakuwa ndogo, lakini waelewe kabisa kwamba wale watakaokataa ndio milango ya toba kwao itakuwa mfanyaje? Wataachwa waingie kwenye mfumo wa utawala wa shetani wa Masihi Dajjal, ambaye anaandaa mfumo wake na anajenga hekalu la wale waliomkataa. Wale waliomkataa Yesu Kristo wanaitwa Wayahudi au Judaism. Simaanishi Wayahudi kwa maana ya ile ukabila, maanisha Uyahudi kwa maana ya faith, Judaism, watu wanaokataa kwamba Jesus is not Christ. Hawa watu ndio wanaoongozwa na Masihi Dajjal au Antichrist. Kwa hivyo anakwenda kutengeneza Temple of Solomon Jerusalem pale, ule msikiti wa Aksa utavunjwa, alafu atatengeneza a new A new kingdom ya Satan. Iko vizuri hiyo kwenye Qur'an iko vizuri. Hawa wote wanaomkataa Nabii Elia sasa wote wataingia katika shimo la Jahannam, watapata misukosuko mikubwa sana. Sasa hawa watakaomfuata Nabii Elia wote watakuwa hapa Tanzania. Unajua jana hata na waziri wa mambo ya ndani amesema Tanzania ni hekalu la Roho Mtakatifu. Alikuwa anasema maandiko, japo sijui kama anafahamu. Hapa ni nyikani kwa mujibu wa Ufunuo, mahala ambapo watu watakimbilia ni nyikani, na nyikani ni Tanzania. Hapa ni hekalu la Roho Mtakatifu Tanzania. Kwa hivyo hapa Tanzania tunaenda kutengeneza umoja ambao watu wengine wote watakuja hapa Tanzania.
Kwa ajili ya Nabii Elias.
Si ndio shahidi wa Kristo? Nabii Elia ndio shahidi. Ukisoma Ufunuo 11, ukisoma Ufunuo 11 mstari wa 3. Sawa eh? Yesu anasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa mavuni. Hao ndio ile mizaituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Sasa mmojawapo wa mashahidi ndio mimi. Kazi yangu ni kutengeneza njia ya Bwana. Na Yesu Kristo alisema kwenye Mathayo 17, huyu Elia wa nyakati za mwisho atatengeneza yote. Maana yake nini? Atamkusanyia watu wake wote. Kwa hiyo watu wote wa Yesu Kristo, wanafunzi wake wakamuuliza, Mathayo 17 mstari wa 11. Mstari wa 10, Mathayo 17 mstari wa 10, wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Elia kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Elia yu waja, naye atatengeneza yote. Kwa hiyo Elia wa nyakati za pili atatengeneza yote. Kwa hiyo mimi lazima niwakusanye watu wa Mungu hapa Tanzania waje hapa. Yaani ndio maana labda nikudokeze kidogo. Ndio maana Rais Magufuli anahamishia serikali yake wapi? Dodoma. Tutakuja kuelewa baadaye. Sio kwamba anahamisha kwa bahati mbaya. Ndio maana anatengeneza Stiegler's Gorge ili watu wa Mungu watakapokuwa hapo wawe na uhakika wa umeme. Ndio maana anatengeneza nini? Mradi wa SGR. Sawa? Ndio maana anaondoa ushoga hapa Tanzania. Ndio maana unaona uchafu wote Mungu anamtumia Makonda na Magufuli na serikali nzima kwa ujumla, hasa Makonda na Magufuli. Ndio maana watu wewe watizame katika habari za Mungu, si mchezo.
Kwa hiyo Mungu anasafisha njia hapa Tanzania kwa ajili ya nabii wake afanye kazi katika mazingira mazuri kabisa.
Ndio mimi nishamwandikia hata Mheshimiwa Rais barua mwaka 2017 nilipotambulisha kwamba mimi ni nabii wa Mungu, mtu wa kwanza kumfahamisha ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Alikubali.
Barua ipo na niliitwa mimi na watu wa usalama wakanioji, nikamwambia fikisheni ujumbe kwa Mheshimiwa Rais kwamba yuko mtumishi wa Mungu yuko hapa Tanzania na malengo ya Mwenyezi Mungu kwa nchi ya Tanzania ni ABC. Kwa hiyo hakuna uchaguzi 2020, watu wasipoteze muda wao kutafuta uchaguzi 2020. Hakuna uchaguzi, ndio maana unaona mambo ya politics yanaisha, watu wote wanarudi kwenye chama kimoja. Ili tuje tukubaliane tu kwamba hii nchi ni ya Mungu, tuiachie. Tukikataa tutapigwa mapigo 10 kama ya Firauni.
Kwa hiyo unataka kuniambia shehe kwamba neema inakuja Tanzania?
Kubwa sana iwapo tutatia sauti ya Mungu iliyoko Tanzania. Hapa labda nieleze kupitia kitabu cha Isaya. Kupitia kitabu cha Isaya, kupitia kitabu cha Isaya sura ile ya 19, kitabu cha Isaya sura ile ya 19, mstari wa 19, Isaya sura ile ya 19 mstari wa 19. Katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana na nguzo mpakani mwake kwa Bwana. Misri ni Afrika. Kwa nyakati za mwisho zikifika, madhabahu ya Bwana itakuwa Afrika. Ukisoma mstari wa 21 wa 23 unasema katika siku hiyo itakuwako njia kuu kutoka Misri na kufika hata Ashuru. Ashuru ni Uarabuni. Kwa hiyo Waafrika watakuwa Waislamu katika nyakati za mwisho, watakuwepo Afrika ambao ni Waislamu ambao watakwenda nchi za Kiarabu. Mwashuri atafika Misri na Misri atafika Ashuru na Wamisri wataabudu pamoja na Waashuru. Ndio maana watu wa mwanzo kuja hapa Afrika ni Waarabu. Mwafrika ataenda Uarabuni, Na Mwarabu atakuja Afrika, alafu hawa watu watasali pamoja. Ndio maana wazungu wamekuja hapa more than 500 years wakati Waarabu wako hapa, na ndio maana unaona nchi yote hii ilikuwa ni nchi ya Kiislamu. Hata hii Ikulu ni jengo limejengwa na mtawala wa Kiislamu, Ikulu ya Magufuli. Umeona, kulikuwa na dola ya kilo hapa, wanatumia sarafu za Kiislamu, sawa eh? Sasa baadaye Yesu anasemaje? Nani? Isaya anasema katika siku hiyo Israel atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru. Unaona eh? Israel naye atakuja kwa maana ya Wakristo, kwa sababu kwa saizi wale wanaosema Paulo anasema ikiwa nyinyi mmekuwa wa Kristo, mmekuwa uzao wa nani? Wa Ibrahim. Na ukiwa mzao wa Ibrahim, na maana wewe ni Muisraeli. Wewe ndo Waisraeli ni wale ambao wanaomkiri Yesu Kristo leo, sio wale wa kule. Wale wa kule. Wewe Muisraeli na mimi Muisraeli kiroho sasa.
Asante Shehe kwa ufafanuzi wako. Nafikiri tutaendelea kwenye sehemu nyingine.